Ziara kutembelea vituo vya watoto. Tumekwenda Kongwa kwenye kituo cha Mlali ambacho wanatunza watoto wenye ulemavu mbalimbali wa viungo, na pia tumekuja kwenye kituo cha Rahman, wanatunza vijana wetu kama hawa wanavyoonekana. Lakini lengo kubwa ni ujumbe wa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ambaye ameona vema kwenye sikukuu hii ya Christmas awakumbuke watoto, akasherehekee pamoja na watoto, akawatafutia zawadi kidogo ya sikukuu, kwa maana ya vyakula vya sikukuu. Akatafuta mchele, akatafuta sukari, akatafuta mafuta ya chakula, akatafuta nyama, akatafuta na maharage, akatafuta na unga wa ngano. Akatoa zawadi kwa vituo hivyo viwili vya watoto kama sehemu ya kuadhimisha sikukuu ya Christmas, na amewatumia salamu nyingi sana za kuwatakia heri ya sikukuu ya Christmas. Na wito wake mmoja tu ni kwamba jamii kwa nafasi tofauti tofauti, yeyote ambaye anaguswa basi akipata nafasi anaweza kufanya jambo kama hili la kusaidia watoto na watoto wenye mahitaji maalum. Na nawapa salamu nyingi sana watoto, salamu za sikukuu, anawatakia washerehekee kwa amani na utulivu. Ilikuwa ni hiyo tu ziara yetu. Kwa hiyo tumetoka kukabidhi hapa, nawashukuru na wenyewe wametupokea salama, tumepokea kwa mikono miwili zawadi za Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Hivyo tunatoa shukrani kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunawashukuru sana.
Jina langu ni Rukia Hamisi, ni katibu wa kituo na mwanzilishi na mlezi wa kituo hichi cha Rahman Orphanage Center ambacho kipo Chang'ombe Extension. Kiukweli tumeshukuru sana na tunampongeza sana mheshimiwa kwa kitendo chake cha kuwakumbuka watoto wanyonge wasiokuwa na hatia mbele ya Mwenyezi Mungu. Akaona sikukuu hii asiweze kula peke yake, bali awashirikishe na watoto katika sadaka yake. Kwa hiyo sisi shukrani zetu hazina ni nyingi kiasi kwamba tunazidi tu kumwombea Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu yenye baraka tele, na siku nyingine tena aweze kutukumbuka kwa jingine. Tunamtakia sikukuu njema.
Mimi kwa jina naitwa Sister Corona Laswai wa shirika la Masista Beto ya Kilimanjaro, makao yake makuu yako Kilimanjaro. Tunatoa utume katika hichi kituo cha watoto wenye ulemavu wa viungo.
Sana kwa kazi ngumu ambayo mnaifanya ya kuhudumia watoto, ya kuwafanyia matibabu. Ni jukumu gumu sana, sio rahisi hata kidogo. Kwa hiyo mmelifanya kwa muda mrefu, poleni sana, na sisi tunawapongeza sana kwa kazi ngumu mnayoifanya.
Kwa kweli tunashukuru, lakini ni Mungu amefanya kutokana na Mungu anavyotujalia, kwa tunashukuru.
Ndiyo. Amina, amina.
Tunamshukuru sana Mungu na tunaomba sala zenu ili walau kile Mungu anachotaka kifanyike kiweze kufanyika kupitia kwenu.
Amina. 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 Asante sana.
Naitwa Padre Gaudens Shayo. Watoto kama ungewakuta wote hapa chini, tuna uwezo wa kulaza wamama wenye watoto wao kama hawa 30, mabweni haya mawili. Pale juu tuna uwezo wa kuwa na watoto kama 38 maximum. Lakini pia tuna bweni lingine liko kule pembezoni kule. Kwa hiyo watoto wote wangekuwepo, tuna uwezo wa kuwa na watoto 75 hapa kituoni. Na ukweli ni kwamba watarudi, hawa wamebaki kwa sababu ya umbali wa kwenda nyumbani, watarudi mpaka katikati ya Januari. Ukija utakuta kituo kimejaa, utakuta nyumba hizi zimejaa na kule juu kumejaa. Mungu awabariki sana na awazidishie kwa ukarimu wenu.
Je, ungependa kumzawadia umpendaye zawadi msimu huu wa sikukuu? Infinix Mobile, kwa kutambua thamani ya watumiaji na fansi wake wote, inakupatia nafasi ya kushinda simu mpya ya Infinix Note 8. Sasa jinsi ya kushiriki na kujiweka kwenye nafasi ya kushinda Infinix Note 8 katika msimu huu wa Christmas. Post video ukiwa unakimbia, yani ile kwa kasi zaidi na kwa ubunifu, alafu kisha tag Infinix Mobile TZ na marafiki zako ukitumia Christmas Chasing Note kama hashtag ya video yako, na kwa ile video kali na yenye ubunifu itapata nafasi ya kushinda simu mpya kutoka Infinix Mobile. Pia usisahau kutembelea maduka yetu yote ya Infinix na kujishindia zawadi kemkem ndani ya msimu huu wa Christmas.
Vigezo na masharti kuzingatiwa. Christmas Chasing Note. Let chase the note.